Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rwanda yatangaza kuwa itawapokea wahamiaji 30,000 kupunguza msongamano wa watu katika kambi za Libya. BBC imepata nafasi ya kipekee kuingia hoteli ya kifahari nchini Saudi Arabia wanapozuiliwa wana wa kifalme 11. Kutana na kundi linalojaribu kubadilisha dhana na matumizi ya pikipiki nchini Iraq. Na katika michezo, moto walionao nyumbani Arsenal watauwasha nje. Wanakutana na FC Cologne usiku huu ligi ya Europa, wakijua sare inawatosha kumaliza vunara katika kundi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Rwanda imeingilia kati utata unaoongezeka kuhusu hatima ya wahamiaji wa Kiafrika wanaouzwa kama watumwa nchini Libya. Leo Kigali imejitolea kupokea watu 30,000. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Louise Mushikiwabo amesema nchi yake haikuweza kunyamaza kimya wakati watu wanauzwa kama ng'ombe sokoni. Picha na video za hivi karibuni zilionyesha vijana wa Kiafrika wakiuzwa kama ng'ombe hadi kufikia dola 400. Amesema kwa historia Rwanda ilikopitia na mauaji ya kimbari isingeweza kukaa kimya. Wahamiaji wengi nchini Libya ni wale wanaotafuta uwezekano wa kukimbilia Ulaya. Dayo Yusuf anaarifu zaidi.
Jangwa la Afrika huenda likaonekana bila uhai, lakini kwa wengi ndiyo njia ya matumaini ya maisha. Maelfu wanaoteseka huhatarisha maisha yao kuja Libya kujaribu kuingia Ulaya, lakini bahati ya wengi hubadilika na huishia katika hali duni kuliko walioikimbia nchini mwao. Wengi huishia mikononi mwa wasafirishaji haramu ambao huwauza kama watumwa au kutumiwa kingono. Na upande wa Ulaya hali inaendelea kuwa ngumu kuwakubali wahamiaji. Mamia wanawasili kila uchao na hawana wa kuwapokea. Lakini sasa baadhi ya wahamiaji wameamua kurudi makwao. Siku ya Jumatano, Ivory Coast iliwarudisha nyumbani wakimbizi 160 baada ya taarifa kuibuka za kuongezeka kwa unyanyasaji wa watu na biashara ya utumwa wa wahamiaji nchini Libya. Raia waliojawa na ghadhabu walibeba ujumbe mkali kwa ndugu zao wa Afrika.
La Libye, dès que tu arrives en Libye,
Unapowasili tu Libya, kitu cha kwanza unachukuliwa na kwenda kuuzwa. Ndugu zetu wa Afrika Magharibi, kokote unakotoka, iwe ni Mali, Senegal au nchi nyingine yoyote, unauzwa kwa pesa ngapi? Kwa dinari 1000 tu.
Quand je partais en Libye,
Na kuhakikishia Libya ni jehanam. Siwezi kumshauri yeyote kwenda huko. Simshauri mwananchi yeyote wa Ivory Coast kwenda Libya. Tumepoteza ndugu na dada wengi sana huko.
aucune.
Kuna zaidi ya wakimbizi 400,000 wa Kiafrika nchini Libya, wengi kutoka Senegal, Ivory Coast, Chad, Somalia, Eritrea na Ethiopia. Na katika tukio la kushangaza, Rwanda imetangaza kuwapokea takriban watu 30,000 kati ya wakimbizi hao. Katika mahojiano na waandishi wa habari, msemaji wa serikali Louise Mushikiwabo amesema, ninajua kuwa Wanyarwanda watawapokea wageni hao. Sisi Wanyarwanda tuna huruma sana na watu wanaoteseka. Ni kitu kilicho ndani yetu na tunajivunia kuwa na utu. Rwanda imepiga hatua kubwa tangu mauaji ya kimbari ya mwaka wa 94 na kuwa mmoja wa vinara wakuu wa maendeleo barani Afrika. Lakini bado zaidi ya nusu ya watu milioni 12 wa nchi hiyo wanaishi katika umaskini na vijana wengi hawana ajira. Kuna wasiwasi sasa kuwa bado Rwanda haijaiva kubeba msalaba huo. Hata hivyo, nchi hiyo imejitolea kuongoza katika kutafutia matatizo ya Afrika suluhisho za Kiafrika. Basi je, nchi hii inayofahamika kwa milima mingi imejitwika mzigo isiyoweza kuubeba? Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Myanmar na Bangladesh zimesaini makubaliano katika mji mkuu wa Burma, Naypyidaw, ambayo huenda yakasababisha kurejeshwa kwa Waislamu wa Rohingya wanaoishi katika makambi nchini Bangladesh. Wizara ya mambo ya nje ya Bangladesh imesema watu hao waliopoteza makazi huenda wakaanza kurudi ndani ya kipindi cha miezi miwili. Hata hivyo, mpango rasmi bado haujapangwa. Rais wa Sudan Omar al-Bashir ameiomba Urusi kuilinda nchi yake kutoka kwa Marekani. Amesema hayo kwenye mkutano wake na Rais Vladimir Putin. Viongozi hao wawili pia wamejadili uhusiano unaoimarika wa kiuchumi na kijeshi kati ya nchi hizo mbili. Rais Bashir anatakiwa na mahakama ya kimataifa ya ICC kwa makosa ya mauaji ya kimbari kuhusiana na mzozo wa muda mrefu nchini Sudan. Anakanusha mashtaka hayo. Waraka nyeti wa Ireland unaoelezea njia inayotumiwa na Uingereza kujiondoa Ulaya kuwa ni mkanganyiko umeonekana. Waraka huo unakariri viongozi kadhaa wa Ulaya ambao wanasema wana wasiwasi na uwezo mdogo wa mawaziri wa Uingereza kukubaliana kuhusu sera muhimu. Serikali ya Ireland imesema haitosema lolote kuhusiana na waraka huo ambao sio wa ajili ya umma. Na sasa tuelekee nchini Saudi Arabia, ambako katika kipindi cha wiki tatu zilizopita kumekuwa na taarifa na uvumi mwingi kuhusu hatua zisizotarajiwa na kupambana na ufisadi zilizochukuliwa na mfalme mwana wa mfalme Mohammed bin Salman. Takriban matajiri wakubwa na watu wenye ushawishi 200 bado wanazuiliwa katika hoteli ya kifahari ya Ritz-Carlton mjini Riyadh. Majina ya wengi hayakufichuliwa, lakini inasemekana kati yao ni wana wa kifalme 11, akiwemo mpwa wa mfalme wa Saudi Arabia, pia bilionea maarufu mwana wa kifalme Al Walid bin Talal ni kati ya wanaozuiliwa. BBC imepewa ruhusa ya kipekee kuingia katika jela hiyo ya kifahari. Suluma Kasim anatusimulia.
Ni usiku wa manane. Kundi letu la BBC limefuatanishwa na polisi. Hakuna anayeingia katika eneo hili bila ya ruhusa rasmi. Hii ni hoteli inayotajika sana duniani. Ni hoteli kubwa sana mjini Riyadh, hoteli inayoheshimika. Sasa imekuwa ni gereza. Tumechukuliwa ndani na maafisa wa Saudi Arabia. Tumeambiwa tusichukue picha za nyuso za watu na tusirekodi mazungumzo. Wengi watu hawa ambao wanazuiliwa hapa wamekuwa wakijiweka pekee ili wasiathiri heshima zao zaidi. Simu zao za mkononi zimechukuliwa, lakini kuna simu ya dharura wanaweza kutumia kuwapigia familia zao au mawakili na hata kampuni zao ambao bado wanaziendesha. Wafungwa hawa wanashughulikiwa vizuri sana, wanapata kila kitu ila uhuru wao. Serikali inawalipia kila kitu. Tumechukuliwa kona na mshukiwa mmoja, hakutaja jina lake. Tumeambiwa kuwa watu hawa walipoletwa hapa usiku wa manane tarehe 4 Novemba walikuwa wamekasirishwa. Baadhi yao walifikiria pengine hii ni hatua ya kujionyesha tu na haitochukua muda, lakini tena wakaja kugundua watabaki hapa. Hapo walighadhibishwa sana. Tumearifiwa kwamba karibu asilimia 95 ya watu hawa wako tayari kufikia mapatano ya kurejesha idadi kubwa ya pesa ili waweze kutoka hapa. Mwana wa mfalme mwenye umri wa miaka 32 amewachukua wana wa kifalme wenzake, mawaziri wenye vyeo vikubwa, baadhi mabilionia wakubwa katika juhudi yake kukabiliana na ufisadi na kuzingatia nguvu ya uongozi. Lakini wiki nyingi zimepita, wengi bado wanajiuliza kwa nini hatua hii wa kuzuiliwa hapa imefanyika hivi sasa. Nje ya gereza hili la fahari, hakika hatua hii imefurahiwa sana. Wasaudi wengi wanataka kuona ufisadi uliokithiri unamalizika nchini. Lakini hatua hii ina hatari yake pia. Mwana huyu wa kifalme mwenye matumaini makubwa anapata maadui pia na hali ya kutokuwa na uhakika, kitu ambacho kinaweza kuhatarisha utulivu mkubwa ulioko na mageuzi ambayo anajua nchi yake hii inahitaji sana. Yeye anatarajia kwamba watu hawa wote wataondoka hapa ifikapo mwisho wa mwaka huu. Hata hivyo, kila hatua hii ikizidi kuendelea, kutakuwa na maswali mengi kuhusu nini hasa kinachoendelea ndani humu. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu.
Rwanda imejitolea kuchukua baadhi ya wahamiaji wa Kiafrika waliokwama nchini Libya kufuatia taarifa kuwa wanauzwa kama watumwa. Rwanda imesema iko tayari kuchukua takriban wahamiaji 30,000. Matajiri wapatao 200 wenye ushawishi mkubwa nchini Saudi Arabia wanashikiliwa katika hoteli hii ya kifahari mjini Riyadh. Hii ni katika hatua ya kukamata watu wanaotuhumiwa na ufisadi. BBC imepata fursa ya kuona mahala hapa wanaposhikiliwa. Katika miaka ya hivi majuzi, pikipiki nchini Iraq zimehusishwa zaidi na milipuko ya mabomu ya wale wanaojitoa mhanga na wala sio maarufu katika michezo, lakini kundi moja linajaribu kubadilisha hayo na kuzitumia katika kujifurahisha. Katika miaka 8, waendeshaji pikipiki wanaofahamika kama Iraq Bikers wamekuwa wakizuru sehemu mbalimbali za nchi na wakipeperusha bendera ya uvumilivu na raha ya kuendesha katika barabara wazi. Alex Mureithi anaarifu zaidi.
Hawa ndio wanaofahamika kama Iraq Bikers.
يعني منها السني والشيعي والتركماني
Tuna Wasuni, Washia, Wakristu, Wakurdi na Waturuki. Sote ni ndugu.
صابئي، كلهم اخوه.
Ilikuwa ndoto yangu ya utotoni kuwa na kundi la waendeshaji pikipiki.
Kapteni Bilial alianzisha Iraq Bikers mwaka 2009. Sasa kundi lina wanachama 300 na limetembea kote nchini Iraq, ikiwa hata maeneo ya mpakani.
الفكرة كانت من الطفولة انه احنا نكون.
Wakati tulipokuwa tukiendesha pikipiki na kusikia milipuko, hatukusimama. Tuliangalia moshi na kutafuta njia nyingine mpya.
Kundi hili sio la kidini. Masharti ya pekee ni kuwa unaipenda Iraq na pikipiki. Wengi wao waliwahi kuhudumu kama wanajeshi. Muhammad aliwahi kujeruhiwa kwa kombora akipambana na IS.
والاسلحة الخفيفة.
Moja lilianguka karibu nami, likanijeruhi figo, mikono na miguu.
وقع علي هاون وادى له ضرب الطحالي والكلى وبتر اطرافي ورجلي.
Anasema Iraq Bikers walimwokoa.
نفسيتي تعبت. ورا ما
Nilikuwa na huzuni sana, ilinibidi kutumia kiti cha magurudumu. Kisha baadhi ya marafiki waliokuwa katika kundi hili waliniomba nijiunge nao.
قالوا لي تعال ويانا، تعرفت على
Nilikutana na Kapteni Biliali, nikawa mwenzao na nikaweza kuiona dunia.
فاطلع وياهم اتونس، اشوف شيء حلو مرتب مختلف بالشارع.
Lakini kuna hatari kuwa mwendeshaji pikipiki Iraq.
احنا دا نمشي بالرايد مثلا يصير اكو تفجير في منطقة من المناطق، احنا ما راح نلغي الرايد،
Wakati tulipokuwa tukiendesha pikipiki na kusikia milipuko, hatukusimama. Tuliangalia moshi na kutafuta njia nyingine mpya.
نغير الاتجاه مالتنا، نطلع بغير رايد، يعني نتجه بغير رايد، نرفع
Tutaisimamisha bendera ya Iraq mahali popote pale ambapo pikipiki zetu zitatufikisha.
العربية والاجنبيه، نقول لهم العراق راح يرجع مثل قبل.
Alex Mureithi, BBC.
Tani milioni 8 za plastiki huwa zinatupwa baharini kila mwaka. Bahari ya Buluu ndio imekuwa kama msitu mkubwa mbali na ufukwe na kina kirefu. Pia imekuwa ndiyo jangwa la baharini ambapo viumbe vya baharini havipati chakula kingi na hapana pa kujificha. Lakini ndio nyumbani kwao. Baadhi ya viumbe hivyo ni vya kuvutia sana. Arnold Kayanda ana maelezo zaidi.
Kiumbe hai hiki katika eneo la Mariana lililoko chini kabisa ya bahari ya Pacific ni kama kitu kigeni ambacho unahisi kama hujawahi kukiona.
I think it's a sponge. No, it is trash.
No, it's trash.
Yaani mpaka kamera tu zinapochukua vitu kama hivi, sasa tunajua kwamba huu ni uchafuzi wa mazingira ambao hatuuoni na ndio unaosababisha madhara zaidi. Mifuko ya plastiki na vitu vingine vya plastiki huvunjika vunjika na kuwa vipande vidogo vidogo. Utafiti uliofanyika miaka michache iliyopita umegundua kwamba takataka hizi za plastiki zinaweza kumezwa na viumbe hai vilivyo baharini. Hivi sasa safari ya uchunguzi katika bahari ya Pacific umegundua kitu kingine cha kugutusha, wakati wavu ukiteremka chini kabisa katika eneo la Mariana. Wakirejea katika maabara yao katika chuo kikuu cha Newcastle na kuangalia waliokuja nayo, mwanasayansi huyu alishtushwa kuona kitu hakijafikiriwa kabisa. Kila kiumbe hai walichokuja nacho kutoka eneo la chini kabisa ya bahari kilikuwa kimemeza takataka ya plastiki.
I think that's quite worrying, and it was quite a surprise. I mean, I think when we were into the
Inatia wasiwasi na kugutusha. Nafikiri tulipokwenda chini ya bahari tulifikiria tutaona kitu cha kuvutia, lakini hatukufikiria tutapata viumbe hai ambavyo vina angalau kitu kidogo cha plastiki tumboni mwake.
something, and other areas, for example, the bottom Mariana Trench, every single arthropod that.
Kiwango cha uchafuzi wa plastiki katika bahari ni kubwa sana, hata huwezi kufikiria. Inakisiwa kwamba huko kuna trilioni ya vipande vya plastiki vyenye uzito wa tani milioni 300, huku kukiwa na ongezeko la tani milioni 13 kila mwaka. Nyingi za takataka hizi huelea au hubaki tu chini na baadhi huzama kabisa. Mwaka uliopita wanasayansi waligundua vipande vidogo vidogo vya plastiki katika viumbe hai vya baharini kama mita 2000 chini kabisa katika bahari ya Atlantic. Lakini ugunduzi huu wa hivi karibuni umefanyika mita 11,000 chini, yaani kama maili 7 katika eneo la chini kabisa ya bahari ya Pacific. Hii inaonyesha kwamba hakuna eneo lolote lililo salama. Vipande vikubwa vya plastiki vinaweza kuwaua ndege wa baharini. Ndege huyu mdogo alikaribia kukabwa na ndoana ya plastiki. Kuna miradi mbalimbali ya kuzuia taka kuingia baharini, lakini vitu vinavyotumiwa mara moja tu na halafu kutupiliwa mbali ni tishio kwa kila pembe ya dunia. Arnold Kayanda, BBC.
Taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Miongoni mwa mengine, Jose Mourinho anadai timu yake Manchester United ilitakiwa kushinda bao 5-0 jana usiku, lakini wakaishiwa kufungwa 1-0. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Baada ya siku mbili za msisimko wa ligi ya klabu bingwa Ulaya, shughuli usiku huu inarejea kwenye ligi ya Europa ambayo ni hadhi ya chini kidogo ikilinganishwa na ubingwa wa Ulaya, lakini bado ni soka ya Ulaya. Arsenal kwa sasa hivi wana ujasiri mkubwa baada ya kuwafunga mahasimu wao wa kaskazini mwa London Tottenham Jumamosi iliyopita. Ligi kuu ya England wako uwanjani ugenini usiku huu dhidi ya Cologne. Arsene Wenger na vijana wake wameshafuzu hatua ya mtoano. Wanahitaji kutoka sare tu ili kumaliza juu katika kundi lao, wakiwa wamebakisha mechi nyingine moja. Cologne wanacheza soka ya Ulaya kwa mara ya kwanza tangu mwaka 92. Mambo hayajawa mazuri kwao, ndio walio mkiani katika kundi lao, na kwenye ligi kuu ya Ujerumani pia wamo kwenye eneo hatari la kushushwa daraja. Everton wanakutana na Atalanta ya Italia, lakini hakuna matokeo yanayoweza kuwasaidia kwa sababu wameshatolewa, ila wanataka kupata matokeo mazuri wakiwa bado wanatafuta meneja mwingine. Katika mechi za ligi ya klabu bingwa Ulaya, baadhi ya timu zilifuzu hatua ya 16 bora, huku zingine zikilazimika kusubiri raundi ya mwisho ya hatua ya makundi. Mabao mawili yaliyofungwa katika kipindi cha pili yalifufua matumaini ya Atletico Madrid ya kufuzu hatua ya mtoano, wakawafunga Roma. Mechi ilikuwa inaelekea kumalizika bila kufungana, Atletico wakiwa katika hatari ya kuyaaga mashindano. Barcelona walisonga mbele kwa kutoka sare na Juventus ambao inabidi wasubiri kufahamu mustakabali wao baadaye. Chelsea licha ya kupata ushindi hawana uhakika wa kufuzu hatua ya 16 bora. Manchester United walikuwa wanaelekea kufuzu hatua hiyo, mechi yao dhidi ya Basel ikiwa inakaribia kumalizika bila kufungana, lakini Basel wakafunga dakika ya mwisho. Meneja wao Jose Mourinho anadai Man U wangetakiwa kushinda mechi hiyo 5-0. Nchi ya Senegal leo imesonga mbele katika orodha ya nchi bora zaidi duniani katika soka baada ya kuingia katika nafasi ya 23. Katika orodha hiyo ya shirikisho la FIFA, timu ya Simba wa Teranga imeingia katika nafasi hiyo kufuatia kushinda Afrika Kusini mwezi huu katika mechi ya kufuzu kuingia fainali za kombe la dunia. Senegal ilipata ushindi wa magoli 2-0 nchini Polokwane na kisha kupata ushindi wa magoli 2-1 mjini Dakar na kufuzu kuelekea fainali za Urusi mwaka 2018. Senegal ilisonga mbele na kuyapita mataifa 9 na tangu mwezi Oktoba ilipita Tunisia na kuwa ndiyo nchi yenye timu bora zaidi taifa barani Afrika. Na ni hayo tu katika michezo.
Na turejelee taarifa ya hapo awali ambapo Rwanda imejitolea kuwapokea wakimbizi wa Afrika walioko nchini Libya. Na sasa naungana na Profesa Daud Mkangara, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa, unazungumziaje uamuzi wa Rwanda kuwachukua wakimbizi wa Kiafrika walioko Rwanda?
Mimi nadhani hili jambo ni zuri. Ala, unanisikia?
Na kufahamu, endelea.
Hili jambo ni zuri. Waafrika karibu wote nadhani tumesikitishwa sana na mambo yanayofanyika kwa wenzetu wanaotafuta maisha, wakiwemo hao wakimbizi walioko huko Libya, na kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi wote na hasa viongozi wa serikali kuchukua hatua. Sasa Rwanda wameamua kuchukua hatua hiyo kwa namna yao ya pekee. Sidhani kama ni hatua ambayo imesha tazama kwa undani sana na nchi yeyote, hata Rwanda yenyewe, lakini ukiwa na jambo zito kama hili, basi unajaribu hatua yoyote. Wana mazungumzo na AU, African Union, na inaelekea kwamba watu wa African Union, viongozi wa African Union nao wanaelekea kulikubali jambo hilo. Kwa hiyo tuseme tu kwa kifupi,
Lakini Profesa, kunao wanadhani kuwa ingekuwa bora kushughulikia matatizo ya ndani ya Rwanda kwanza, kwa mfano ajira, kabla ya kuleta wageni.
hilo ni sawa, lakini unajua sisi Waafrika katika nchi zetu tuna vipaumbele vingi sana, yaani mpaka hata huwezi kuvihesabu kama ni vipaumbele. Ajira ni mojawapo, lakini vile vile maisha ya watu nayo inakuwa kipaumbele, ingawa hatukulitegemea, limekuja ghafla, na yenyewe ni kipaumbele. Kwa hivyo sasa kupanga ni kuchagua. Wao Rwanda wameona kwamba wanaweza kuwa na mchango katika Afrika kwa jambo hilo la kuchukua hao wakimbizi.
Na kwa uamuzi huu ni wakati sasa pengine umefika kwa Afrika kuanza kutatua matatizo yake kwa vitendo.
Muda ulishapita siku nyingi. Afrika ilianza kuzungumzia mpango wa kutatua matatizo yake yenyewe kwenye miaka ya 80. Ingawa wakati ule walijikita zaidi kwenye mambo ya uchumi. Zungumza mwaka 1980 hivi. Baadaye wakaendelea wakazungumzia mambo ya, pamoja na mambo mengine, wakazungumzia mambo ya amani na usalama, kwamba wachukue jukumu wao wenyewe, sio waongozwe na watu wengine, hata ikiwa kama ni Umoja wa Mataifa. Na hii wameanza tangu AU imeanzishwa mwaka 2003, kama wengi mtakumbuka, walianzisha hilo baraza la amani na usalama.
Naam, asante. Asante sana, asante sana Profesa.
Ndio.
Huyo ni Profesa Daud Mkangara akizungumza nasi kutoka Dar es Salaam. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Kwa heri.